Tena ndo makatili wakubwa.
Mtakusema nini?
Ukatili wetu nini?
Kwa hiyo atakuja na nyinyi sio makatili.
Tena hao ndo makatili sana.
Nyinyi ndio mnaongoza kwa ukatili. Juzi tu kuna mwanamke ngata mume kwenye nani hiyo? Hebu kwa
Nilala visa yule naye. Yaani hamna hata, yaani hata kidogo kufikiria huyu mwanangu ni nini? Hamna.
Umesema unachukua hii eh?
Vijana, hilo swala langu ndo linashughulikiwa au mnajadili mambo habari ya mawio?
Babangu, mimi nimetaka nikufanyie uhisani tu.
Ah.
Sasa hivi bosi kashatoka, kama nilivyokuambia bosi ametoka.
Hisani hiyo. Hii kujadili mawio ndo hisani unanifanyia mama mwanangu?
Sikiliza mzee wangu nikwambie, kwa hisani yako tunakuomba uende tu, kwa maana sasa hivi bosi hayupo. Kama itawezekana babangu, njoo kesho.
Huo ndo uamuzi wenu.
Huo ni wajibu wetu wa kazi.
Inshallah.
Karibu.
Mungu awabariki.
Na wewe pia barikiwe. Bibi, kwa umesema unachukua hii?
Ndio anga yenyewe.
Umesema unachukua hii sasa?
Hii ya kwangu na wewe.
Chukua hii. Na wewe shika kabisa, shika kabisa.
Hodi. Hodi.
Karibuni. Karibuni.
Asante asante.
Karibuni.
Haya. Mama, shikamoo.
Marahaba, salama.
Salamu, vipi hali?
Salama tu.
Za hapa?
Marahaba, jambo. Haya, karibuni.
Haya, asante mama.
Karibuni mkae.
Eh?
Karibuni mkae.
Asante asante.
Msiwe na wasiwasi, ndo vibao vya kwetu hivyo.
Haya, asante mama.
Nyewe tena mmekuja kutembea shamba tena, msiwe na wasiwasi. Haya. Haya wenzangu.
Nashukuru mama. Nashukuru sana mpaka sasa hivi. Ila mamangu,
Aha.
huu ni mguu wako au ni ugeni wako.
Sasa.
Kwa jina naitwa Seti.
Seti.
Na mwenzangu niliongozana naye anaitwa Nadia.
Aha. Nadia.
Tunatokea jumuiya ya Kwarara Development Organization, taasisi yetu iliyojikita na wakazi wa Kwarara, lakini wakiwa wanafaidika na mengi, ikiwemo katika swala zima la utoaji wa elimu ya dawa za kulevya, masuala ya udhalilishaji ambayo tunapiga nayo vita yale, na alafu isitoshe vile vile na watu wenye mahitaji maalum huwa tunawasaidia. Lakini sasa taasisi yetu imetanua mawanda.
Mawanda.
Kila penye fursa za kuwapelekea wananchi maendeleo endelevu, basi huwa tunawafikia na kuweza kuwahudumikia. Sasa mama, leo hii tuko hapa Kikungwi, hususan kwa swala zima la uchumi wa bluu. Tunatarajia wewe uwe mwenyeji wetu katika hichi kijiji.
Sasa
Na isitoshe mamangu, lengo kuu lilotuleta hapa ni jua swala zima la uvuvi wa chaza. Tunatafuta ile tuweze kupata ile jaza ya ziada katika hii hali nzima ya chaza.
sawa, nimekufahamu na nimefurahi sana na karibuni sana, ila nilikuwa nahisi ingekuwa vyema mkaanzia kwa sheha kwanza.
Nikutoe wasiwasi mamangu, huko ndo tulipoanzia na tukamweleza dhumuni zima lililotuleta hapa Kikungwi, ndo akatupa yule kijana atulete hapa kwako.
Haya, kwa hiyo nitakwambieni karibuni tena, nisubirini nikatue mkeka ili tujifarague zaidi.
Asante sana mama. Ndivyo. Asante, asante. Asante.
Mke wangu, hawa watu muonekano wao Wanatoka serikalini.
Ndio.
Waondoke sasa hivi kabla sijatenganisha vichwa vyao na viwiliwili. Sihitaji mtu wa serikali nyumbani kwangu hapa. Hawa maofisini kwao dharau kweli kweli.
Samahani bwana.
Sihitaji kusikia chochote kutoka kwenu. Nasema toka.
Lakini mume wangu sivyo.
Lakini we nyamaza, utapata ukweli usiokupendeza sasa hivi. Ala. Na nikiwaona tena hapa. He. Walokufa Mungu awarehemu. Wewe nije niwakute tena hapa.
Mimi naamini dadangu, ukilivalia njuga sasa hivi basi mimi naamini nitapata tu. Kwa mfano ofisini kwako pale, hivi kweli unashindwa kuongea na bosi? Yaani bosi wako wewe, nikapata mimi nafasi kweli? Tukiachana na hilo, tukimwangalia shemegi, yaani shemegi ni mtu maarufu sana na kampuni yake inajulikana kila mahala. Kweli atakosa nafasi ya kunipeleka mie? Yeye akakosa sawa, basi hata kwenye kampuni yake mimi akiniajiri basi pia si tatizo. Kwenye hiyo kampuni yake.
Mdogo wangu, nachotaka kukuambia kwamba sasa hivi zama zile zishapitwa na wakati. Sasa hivi tuko kwenye uchumi wa bluu. Kukurupuka tu umtafutie mtu kazi hivi hivi haiwezekani. Lazima ufuate kanuni na sheria na misingi yake. Na huyo bosi utakayemwambia eti akuchukue wewe, bosi gani? Ye hana wa kwake, hana ndugu, hana familia, hana rafiki, hana nani, mpaka amchukue kwangu mimi. Hebu mwenyewe pafikirie Medi hapo.
Sasa dada, mimi nimeshakuelewa. Kwa sababu unakuwa unajibana bana tu. Lakini Waswahili wanasema penye uzia penye zarupia.
Oho.
Kwa hiyo wewe nihangaikie mpaka uipate. Ikitokea watahitaji chochote, basi mimi nitatoa. Kwa sababu nyumbani na hakiba milioni 1 kama laki kadhaa hivi. Pesa hizo nimeziweka ili niongeze bodaboda nyingine ya pili. Lakini ikitokea ajira ya hakika sasa, basi mimi sioni hasara pesa hizo kuzitoa.
Nao Zaeka wako wapi? Nani atakubali kumwaga unga wake? Sikudanganyi. Kama una kipesa chako mdogo wangu, kafanye biashara. La sivyo kipesa kitarambwa na kazi hupati.
Yaani dada,
Sawa. Nakwambia tena, kipesa kitarambwa na kazi hupati.
sawa, nimekuelewa dadangu. Ila kaa ukitambua. Hata huyu mumeo, mimi naamini kwamba hutokaa naye milele na milele na milele.
Oho.
Na ninachoamini kwamba ipo siku basi na mimi utahitaji msaada wangu.
Ndugu yangu, sasa hapo tunapizana. Tusiishi maisha ya kuwapizana. Unadhani mimi sitaki kukusaidia? Natamani kukusaidia sana, lakini sijui wapi naanzia. Huko kwa shemeji yako nakosema taasisi yake ni ya kujitolea zaidi. Na wewe umesema unataka ajira ya uhakika. Sijui sasa hapa tunapafanyaje.
Mimi naondoka. Ila usitegemee kwamba nitakuja mahala hapa kwa ajili ya swala hili.
Sasa sikiliza, Medi, nataka nikwambie, sitakuona hapa lakini kwa mama nitakuona. Na ninachotaka kukwambia, ukienda kwa mama ukazungumza vizuri hivi hivi tulivyoongea, usiongeze theluthi ya neno. Sitaki lawama za kijinga. Ndugu zetu wa Kiswahili hawa. Yaani ndugu wangu, kama ningemdanganya hapo nikamwambia manake nitakuhangaikia, nitakutafutia, hata kama siku ile angeondoka roho rafi. Lakini mume wangu sasa hivi kaondoka kafutuka maskini. Wewe mwache tu ahangaike, kile kihela chake kitaliwa na kazi asipate. Nani sasa hivi anaweza kafanya? Usiojua kweli usikuakiza. Uchumi tulionao huu ni wa blue. Mambo yale yalishapitwa na wakati. Zamani kweli unaweza ukatoa pesa sehemu na ukapata kazi. Sasa hivi iko wapi? Wewe mwache tu akahangaike. Tu kihela chake kiiwe.
Bwana Sheha, mimi niliamini wale ni watendaji wa serikali, ndio tukafikia hapo.
Wewe mzee mwenzangu umekosea.